Bwana, sakata la Ibraah na Harmonize limekuwa kwenye trendi kwa takribani wiki nzima sasa. Swala la Ibraah kuweza kuomba kuondoka kwenye record label ya Konde Gang Music, huku Harmonize akidai apewe kwanza bilioni 1 ndio Ibraah aweze kuondoka. Skendo zilikuwa nyingi sana, lakini mwisho wa siku hii kesi ilibidi kaamuliwa na BASATA, na siku ya kwanza Ibraah na Harmonize wote waliitwa na BASATA kwa sababu BASATA ndio baraza la sanaa Tanzania, yani wasanii wote wako chini ya BASATA. Sasa Ibraah alienda na mvua ilikuwa inanyesha, alienda na crew yake pale, lakini Harmonize yeye kwa upande wake aliweza kutoa sababu ambazo hazina mashiko, yani kama vile aliweza kugoma indirect kwenda kwenye kile kikao. Sasa BASATA wakaweza kutoa mawazo yao ya hekima, lakini Harmonize mara ya pili hakwenda tena BASATA. Lakini Harmonize kupitia management yake ya Konde Gang Entertainment waliweza kumzuia Ibraah asiweze kufanya music, yani waliweza kumpiga stop kama msanii wao, kumzuia asifanye shughuli za muziki. Lakini BASATA wakaweza kutoa hukumu. Lakini kwanza, kama bado haujasubscribe channel yako hii ya Bongo Complex, tafadhali naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na uweze kujiunga na familia kubwa hii ya Bongo Complex. Tunaendelea. BASATA wakaweza kutoa hukumu yao ambapo waliweza kumuhitaji Harmonize asimzuie tena Ibraah kufanya muziki, yaani Ibraah awe huru kufanya kazi zake za muziki hadi pale taratibu za kisheria za kuvunja mkataba zitakapofuatwa. Alafu Harmonize akapigwa marufuku kumzuia Ibraah kufanya muziki, lakini Ibraah akaambiwa asitumie jina la Konde Gang kwenye music yake, yani afanye tu kama Ibraah kama Ibraah, mambo ya Konde Gang asitumie tena. Na Harmonize akaambiwa swala la bilioni 1 atabidi warekebishe mkataba, hicho kiasi ni kingi akiendana na uwekezaji ambao aliweza kufanya kwa Ibraah. Tena anatakiwa alipe kiasi kidogo kushinda kile ambacho Harmonize alilipa WCB, kwa sababu Harmonize kuondoka WCB alilipa milioni 600. Ila Ibraah BASATA akamtaka kama ataamua kuvunja mkataba kwa Harmonize, basi atabidi alipe kiasi cha chini ya milioni 600, sio tena bilioni 1. Na hiyo ndiyo ilikuwa hukumu ya Ibraah pamoja na Harmonize. Lakini vile vile kuna mambo mengi sana yalitokea huko BASATA, lakini nitakuwa nakusogezea update hizi polepole. Lakini kwanza kabla ya yote nikukumbushe uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification yetu na kujiunga na familia kubwa kabisa hii ya Bongo Complex. Langu jina naitwa Bongo Complex. Kazi yangu ni kukuletea habari zilizopimwa zikapimika. Tukutane tena na wakati ujao kwenye chimbo hili hili. Fanya usubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.